Lile yai linapotoka mule ndani linachanganyika na yale majimaji, follicular fluid. Maji kazi yake ya kwanza ni kulifanya lile yai liwe na uhai. Ulaya huko wanatengeneza mtoto wa katika chupa, wanaita test tube baby. Wanatengeneza tumbo la plastiki kama la mwanamke, alafu lazima wamfuate mwanamke wakamfanyie operation. Wanakwenda pale kwenye ule mfuko over, kuna mashine wanaingiza pale, inamkonga, inakwenda kuchagua yai linalokaribia kukomaa, wanalichukua, alafu wanalitengenezea majimaji hayo follicular fluid ambayo Qur'ani imeyataja katika sura ya pili aya 225. Wanalichanganya yale maji na lile yai, alafu wanakwenda kulipandikiza katika lile tumbo la plastiki. Wakimaliza hapo, wanamtafuta mwanamume, wanakwenda kuchukua mbegu zake za uzazi, wanakwenda kuchanganya na lile yai, wanachanganya na vitu vyao vingine, yule mtoto pale anapatikana. Lakini walifika mahali wakasema ya kwamba mchezo huu sio mzuri, kwa sababu yule mtu mwenyewe akizaliwa anakuwa kama yule kuku wao wa kizungu. Maanake sasa hivi kila kitu cha kizungu, mchicha wa kizungu, mayai ya kizungu. Sasa yule mtu wao yule akishazaliwa anakuwa kama yule kuku wao wa kizungu. Yule kuku wao wanayemuita wa kizungu yule, ukimweka pale nje, ikija mvua haondoki mpaka wewe uende ukamuinue, umchukue, umweke mahali pa salama, ndio anasalimika. Sasa na yule mtu wao na yeye anakuwa hivyo hivyo. Wakafika mahali wenyewe wakasema mchezo huu sio mzuri, katika dunia hii tutajaza mazuzu. Atakosekana mtu hata wa kuwa na maarifa, kanzu yake mwenzake imepasuka, kumwekea kiraka, hatopatikana mtu wa namna hiyo. Na yule mtu walipomchukua akachanganyika kimwili na hawa wanawake hawa wa kawaida hawa wa kwetu, yule mwanamke alikufa. Inapotoka mule ndani ya ule mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovary, linachanganyika na yale majimaji follicular fluid. Yale maji kazi yake ya kwanza ni kulifanya lile yai liwe na uhai. Kazi ya pili ya yale maji ni kulifanya lile yai liweze kutembea kwa vizuri, tokea kule linakotoka mpaka linakopelekwa. Lile yai ndani ya ule mfuko linatoka kwa mwendo wa kuzunguka kulia kwenda kushoto, linazungushwa kulia kwenda kushoto, kama mahujaji wanavyoizunguka Alkaaba kulia kwenda kushoto. Hapa ndipo tunapoanza kupata kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozalikana, kinachozaliwa kinazaliwa katika maumbile ya asli ya imani ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lile yai linatoka kwa kuzunguka kulia kwenda kushoto. Ibada ya tawafu hapa inafanyika. Likifika huku juu, kuna vitu pale vinaning'inia kama kamba kamba. Kibiolojia, kidaktari, kisayansi wanaita fimbria. Lile yai likifika tu huku juu, zile fimbria linaliokota lile yai, linalichukua. Likishachukuliwa lile yai linaingizwa katika mrija unaoitwa fallopian tube, linaingizwa lile yai likiwa limechanganyika na yale majimaji follicular fluid. Ndani ya ule mrija, ndani yake kuna vinywelea mithili ya miguu mingi ya jongoo.
Vile vinywelea kidaktari, kibiolojia, kidaktari, kisayansi vinaitwa cilium. Likiingizwa tu lile yai ndani ya ule mrija fallopian tube, zile cilium zinacheza, zinatikisika, linalisafirisha lile yai, linalizungusha kulia kwenda kushoto. Linapelekwa wapi yai? Linapelekwa katika mji wa kutungia ujauzito, ndiyo linapelekwa pale lile yai, na linazungushwa kulia kwenda kushoto, linazungushwa kulia kwenda kushoto lile yai. Thumma ja'alnahu nutifatan, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa yeye ni nutfa. Pale katika nyumba ya kutungia ujauzito ndipo mahali ambapo mwanadamu anakwenda kufanywa sasa kuwa ni nutfa. Lakini kabla bado hajafikishwa pale, alikuwepo kwenye ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike. Yai likishafikishwa pale, likiletwa, kinapokuja kufanyika kitendo cha ndoa, mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome, ambazo zinakuwa zile mbegu zimebebwa katika maji ya uzazi ya mwanamume, spermatozoa. Katika mkupuo mmoja tu mwanamume anapotoa maji yake ya uzazi, zile chromosome, zile mbegu za uzazi, idadi yake zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600. Hawa ndio watoto. Na zile mbegu zinakuwa ni mbea mbili, wanakuwa wale ni wanaume na wanawake. Qur'ani imewataja katika sura ya 53, surati Najmi, aya 46 mpaka 47, wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye aliyeziumba mbea mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume pindi yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Walikuwa hawajui mtoto kuwa mwanamume au mwanamke ndani ya tumbo la mwanamke. Jambo hili linafanyika wakati gani? Walikuwa hawajui. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 ikasema jinsia ya mtoto ndani ya tumbo la mama inafanyika wakati ule ule wa kutunga ujauzito, na jinsia inafanyika pale pale. Idha tumna ni wakati ule ule yale maji yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke, ukatunga na ujauzito, na jinsia pale pale inakuwa tayari imefanyika. Kwa sababu gani? Mbegu zote za mwanamume zinakuwa ni X na Y, zinakuwa ni mbea mbili, na mbegu zote za mwanamke zinakuwa ni mbea moja tu, zinakuwa ni X. X ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamke. Y ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamume. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Wakati huo Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia. Qur'ani imekesha sema yule kijana wa Kiarabu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib kule jangwani tayari amekwisha sema. Daktari wa kwanza na mzungu wa kwanza ni Spolanzi Mtaliano, karne ya 18 ndiye anakuja kujua habari hii kwamba jinsia ya mtoto ndani ya tumbo la mwanamke inafanyika wakati ule ule wa kutunga kwa ujauzito, ndio wanakuja kujua wao. Kijana wa Kiarabu tayari amekwisha sema, aliwapita kwa miaka 1200 toka aliposema yeye jambo hili mpaka walipokuja kusema wao. Sasa zile mbegu zinasafirishwa na mwanamume milioni 500 mpaka milioni 600, Ni mbegu moja tu itakayowahi kulifikia lile yai la kike. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Muangalie mwanadamu, tumemuumba kutokana na kitu gani? Tumemuumba kutokana na maji yenye kutoka kwa kasi, yenye kuchupa. Dafiqi ni kutoboa. Ile mbegu moja ikilifikia lile yai la kike, italipiga, italishuti. Na zile mbegu hazina tofauti yoyote na wale viluwiluwi vya katika maji machafu, wanakuwa vile vile kichwa na mkia, kichwa na mkia, kichwa na mkia. Kama wewe husomei udaktari, hawakuruhusu. Yakachukuliwa maji ya uzazi ya mwanamume yakatiwa kwenye darubini, alafu kaambiwa angalia, utamchukia mwanadamu, hana tofauti yoyote na kile kiluiluwi cha katika maji machafu. Na zile mbegu zinazunguka kulia kwenda kushoto. Ile mbegu itakayokuwa ya kwanza kulifikia lile yai, italipiga lile yai, italitoboa, ule mkia unakatika, ule mkia hauingii. Ule mkia kazi yake ni kukisafirisha kichwa kije kuingia ndani ya yai. Ikishaingia kile kichwa, ndio inakuwa ujauzito wa siku ya kwanza, inakuwa ndio first embryology, ndio mwanzo wa mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Ikishaingia mbegu moja, yai linatoa kemikali zinaziambia zile mbegu zinazokuja kwamba nyinyi msiingie, mmoja katika nyinyi amekwishaingia. Mbegu zote zitakuja mpaka karibu na yai. Ilipoingilia mbegu moja, zote zitarudi kulia, litalizunguka yai kulia kwenda kushoto. Mambo yanabadilika, yai linakuwa ndiyo mithili ya Alkaaba kule Maka. Ilipoingilia mbegu moja, inakuwa ndiyo pembe ya Alhajari al-Aswadi. Wale X na Y, wanaume na wanawake, wanakuwa ndiyo mahujaji. Wote watakuja mpaka karibu na yai, watarudi kulia, watalizunguka yai kulia kwenda kushoto. Ibada ya tawafu inafanyika hapo sasa. Na zile mbegu zote, wanawake na wanaume, wanakuwa ni wa rangi moja, ndiyo vazi la ihrami. Katika ibada ya hija, anayeshughulika kusafirisha mahujaji, ulinzi na kuendesha ibada yote ya hija anakuwa ni nani? Ni mwanamume. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Watukufu wa Islamu, kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jioni yetu hii ya leo, insha Allah Taala, kesho kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu tutaendelea na darasa letu katika siku yetu ya pili kesho, Mwenyezi Mungu akijalia salama. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.